Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Siku ya jana shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF lilimfungia kujihusisha na soka na masuala ya mpira kwa muda wa miaka 5 na faini ya shilingi milioni 6 mchambuzi SHAFII DAUDA. Na leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya Yanga, ameposti picha ya mchambuzi huyo na kuambatanisha na maneno yafuatayo. Jana nilipoona hii taarifa usiku ilinistua sana na kunifadhaisha mno. Huwa najisikia shida nikiona mtu nimjuae akiingia katika matatizo yote yale, no matter what. Binadamu hatupaswi kufurahia pale mwenzetu anapopata mitihani au vitu kama hivi. Ingawa baadhi yetu tumekuwa na desturi ya kufurahia shida za watu na wakati mwingine kuombeana mabaya kabisa. Inafikia muda mtu anaweka kabisa posti ya kutaka mtu anayemjua kabisa afungiwe au hata afungwe jela au kushtakiwa. Hii sio uungwana ndugu zangu, na tujue shida na matatizo haya na moja, na sote hatuijui kesho yetu. Nakumbuka vizuri nilipoondoka Simba, baadhi ya watu nawafahamu na ambao hata kuchili sometimes tunachili wote, jinsi walivyofurahia na kuandika makala moto moto za hadi kusema nimekwisha. Wengine walienda mbali zaidi na kusema sitaajiriwa kokote na nitapoteza endorsement zangu zote za kibiashara. Utazani wao ndio wagawa riziki au manaibu Mungu vile. Hivi unawezaje kibinadamu mhangaikaji mwenzako na mpo wote katika Tanzania ya football ukaposti video ya mtu wa mtaani anasema fulani anapaswa kushtakiwa au afungwe jela na hafai kuwemo katika soka, mpira huu au vita? Ndugu zangu, tupende kuweka akiba mabibi na mabwana, sote tunahitajiana kwa hili au lingine. Mtu umepata kifursa kidogo cha kusikika redioni, basi kutaka mwenzio aharibikiwe. Unatumia kipindi cha masaa zaidi ya mawili kumsema binadamu mwenzako. Tena unazishangaa mamlaka za soka kwa kumpiga faini binadamu mwenzio badala ya kumfungia au kutaka polisi wamkamate wenzio. Kisa nini? Punguzeni hizo roho watu wangu, tuna kesho yetu tusiyoijua. Tusipende kuombeana mabaya kwa kuwa tu tunatofautiana mitazamo ya kikazi au ya kishabiki wa mpira. Mimi kwangu naona huu ni ushenzi na ushamba. Katika jambo hili na ndugu yangu huyu kutoka moyoni namwombea kwa Mungu na naamini litaisha. Sisi watu wa mpira ni wasamehevu na naamini TFF wanazungumzika kwa maslahi makubwa ya football. Pole bro, na naamini jambo lako litaisha kwa amani. Akamtag SHAFII DAUDA. Hiyo ni nukuu yake Haji Sunday Manara ambayo amepost kupitia Instagram yake. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.